Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na Harmonize. Harmonize ameanza tena matashtiti yake, ameanza tena makurumbembe yake yale yale ambayo alianza kipindi kile alipoachana Kajala, afa akaanza kuwa na post kwenye page yake ya Instagram, single boy single boy. Baadaye tena uvumilivu ukamshinda, akaanza kuandika Kajala take me back, akaingia studio akaandika I miss you, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo this time tena ameanza tena kurudi taratibu, lakini ameandika caption ndefu sana kwenye page yake ya Instagram hapo kwenye Insta story, akijaribu kuelezea kwamba kuna wanawake wengi sana ambao wanamtafuta sana, wanamtafuta sana, wanatamani kuwa naye, wanatamani awe kwenye mahusiano tena, lakini anakwambia kwa sasa yeye moyo wake umeshakata tamaa, moyo wake umeshakuwa wa baridi sana, hautamani tena kuingia kwenye mahusiano kwa sababu kaumizwa sana. Kwa hiyo yupo single, bado yuko single. Wamuombee, labda moyo wake utakaa sawa aweze kupenda tena, lakini kwa sasa hatamani tena kuingia kwenye penzi, licha kuwa wanawake wengi wanamtaka, wanawake wengi wanatamani kuwa naye, lakini anakwambia moyo wake tayari ushakuwa wa baridi na wala hatamani kuwa na mwanamke tena kwa sasa, yupo single. Kaposti video kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, video ikimuonyesha akiwa anaandaa nyama, chakula chake huwa anajiandalia yeye mwenyewe mshikaji, anakatakata nyama hapo, ni anapiga msosi, vitu kama hivyo, akiwa na jembe jembe. Tuangalie kwanza hizo video hapo, tuone pia alichokiandika kwenye page yake ya Instagram, akiwaambia wanawake, jamani, muwe wavumilivu, muombee, akiwa sawa basi atakuwa na nyie, lakini kwa sasa moyo wake hautamani tena kuwa kwenye mahusiano, bora focus na vitu vingine, vitu kama hivyo, anakula manyama manini makachumbali, maisha yanaendelea kama kawaida. Hicho ndio anachokifanya kwa sasa na si kuwa kwenye mahusiano. Tuangalie kwanza hizo video.
Mchinga. Sawa shefu. Mungu chumbani. Mungu chumbani. Cheza na jembe itakulima.
Kama tuko kuangalia hizo video, Konde Boy akasema kwamba wadada wengi wazuri, a lot of beautiful girls have been trying to make me fall in love again, kwamba wadada wengi warembo na wazuri wanajaribu kumfanya aingie kwenye mahusiano tena kwa mara nyingine tena, kwa sababu wananifahamu kwamba mimi na wanahakika kwamba wakiwa na mimi ni mtu ambaye nina moyo safi, nina moyo ambao ni mzuri, kwa hiyo ni mtu ambaye huwa nikipenda napenda kweli kweli. Ndio maana wanawake wengi wanajitahidi kunifuata, kunilazimisha niingie kwenye mahusiano, maanake anatongozwa sana. Lakini akaenda kusema kwamba mimi nikipenda huwa nakuwa rafiki wa kweli, nakuwa mwanaume wako wa kweli, na nakuwa mtu ambaye ni mtoaji wa kweli, na pia inaweza kuwa ni baba bora wa kweli kweli kabisa. Asa kwamba na appreciate sana upendo wenu kwangu, ambao mnanionyesha mimi. I appreciate for the love being shown to me. Asa kwamba ninashukuru sana, ninawapenda pia. Asema but you know what? Mnajua ni nini jamani? Moyo wangu umeshakuwa wa baridi sana. Umeshakuwa wa baridi, umeshakata tamaa kwenye mapenzi. Hope this is not gonna be forever. Ninaamini hiki hakiwezi kuwa cha kudumu. Niombeeni tu, pray for me. I thought that one day my heart can be accept someone's daughter. Asema I'm single again. Hiki ndio kitu ambacho amekiandika Harmonize kwamba jamani, niombeeni, moyo wangu umeshakata tamaa, umeshakuwa wa baridi kuwa kwenye mahusiano tena.
But nachoamini kwamba kitu hakiwezi kuwa cha milele, hakiwezi kuwa cha kudumu, hakiwezi kuwa permanent, kitakuja na baadaye kitaisha. Niombeeni, pray for me so that one day my heart can accept someone's daughter. I'm single again. Akaweka emoji ya kukodoa macho yenye machozi. Yeah, kwa hiyo maanake anakwambia a lot of beautiful girls have been trying to make me fall in love again because they know for sure I got a soft heart. That's when I give for real. I can be a friend, a husband, a provider, and the best father. I do appreciate for the love being shown to me. But you know what? My heart is cold as dash dash. Akatukana pale. Hope this is not gonna be forever. Pray for me so that one day my heart can be accepting someone's daughter. Kwa hiyo maanake ni maneno ya kwake Konde Boy akitoa kwenda kwa wanawake ambao wanamtongoza, wanamfuata DMs, wanamwambia Konde Boy uwe na mimi, vitu kama hivyo, kwa sababu anafahamu ni mtu ambaye ni mtoaji, akipenda anapenda kweli, anatoa pesa. Ni mtu ambaye akipenda basi si mkono birika. Yeye akishakupenda kama ni gari atakununulia. Ndio maana wanawake wengi wanatamani hiyo nafasi waipate. Kwa namuona Kajala alikuwa ni mpumbavu kuacha nafasi kama hiyo ya Harmonize, amekupenda kabisa afu wewe unaleta za kuleta. Kwa hiyo wanamuona ni mjinga fulani hivi ambaye alichezea bahati. Of course ndio hivyo, lakini kila mtu bana ana mambo yake. Ana mambo yake. Kuna wengine ambao wanamfuata Harmonize DMs wanamlilia, si kwamba kweli wanamaanisha wanamtaka kimapenzi. Wengine wanataka hizo offer tu, hizo offer za bia, kumpeleka wapi, kwa sababu najua Harmonize anasafiri sana nje ya nchi, labda tutaenda Marekani, tutaenda wapi, tutakuwa wote, vitu kama hivyo ndio wanavyovitaka wengine, na sio kwamba eti labda wana mapenzi ya kweli kihivyo. Hamwezi ukajichanganya ukahisi umepata mwanamke ambaye utadumu naye, kumbe hapana. So you have to be care. Don't wanasema kwamba trust nobody. Sio kila mtu anakuja anayeita bwana bwana anakuwa anamaanisha, wengine hapana. Wanasema Harmonize kwa sasa anaona anapenda sana kuongelewa sana. Ameona hatrend, amekuja anajipostisha vitu kama hivyo ili wamuongelee tena. Sometimes inawezekana ni mbinu za kibiashara, haitakiwi ukatie kwenye midomo ya watu. Kwa labda anaweza kule ameona kama mbona si mimi siongelewi tena, anaongelewa tu ni Zuena, mara Diamond, mara nani. Kwa hiyo na mimi acha kidogo niwashtue kidogo watu wa Instagram ili na mimi niongelewe tena kwa mara nyingine, nirudi tena kwenye trending, nirudi kwenye midomo ya watu. Inawezekana hiyo, inawezekana kabisa kama mbinu za kibiashara sio mbaya, kwa sababu ni sehemu ya kazi, ni sehemu ya mipango kazi, ni mikakati ambazo zinapangwa na mtu kwamba nifanye hiki niweze kuzungumziwa. Unasema kwamba Konde Boy eti anatongozwa. Sema nini? Wanaokutongoza wanatafuta pesa yako mzee baba. Kuwa makini sana. Kuwa makini kwa sababu yasije kukukuta mambo. Wanawake wengi ambao wanakufuata wakati una pesa si wanawake sahihi. Kuwa makini sana, usije ukapotezwa na hao watu ambao wanakuja wanajifanya wewe unafaa kuwa nao. Kuwa makini sana, watakupoteza mzee baba. Wanasema kwamba Konde Boy, mimi nakupenda sana. Nani ambaye anakutaka kwa sasa? Nani anayekutaka kwa sasa? Aje tuungane naye hapa. Haya bana. Wanasema kwamba wapi, hakuna mtu anayekupenda, hakuna mtu anayekupenda wewe. Usijifanye kujiandikisha vitu ambavyo wala haufanyiwi. Unatafuta tu sifa za kijinga mzee baba. Hautrend sasa hivi, hauna kitu chochote cha kukutrendisha. So you have to be silent. Haina haja kuanza kujitangaza wewe eti kuna wanawake na kutaka wengi. Wanasema kwamba Harmonize anapenda sana wanawake, ndo akili zake za kijinga zimesimamia hapo tu, hana kitu kingine ambacho nafikiria ambacho ni positive. Akili zake nyingi zinawaza wanawake tu, wanawake, wanawake tu. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtaka kucheza panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Unakusema nisho subscribe tokea alama kiuno kusema mara moja, maana yake kuna comment notification, so kila unaposti unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye tena endapo Jack bless.